Feedback na PG Kweka.
Haya, maisha yakasogea sana. Kama unakumbuka jana Bui aliishia na stori ya mke wake anaolewa, huku binti anataka kulipa kisasi kwa mwenzake kwa sababu hajaja kumtoa polisi. Ilifika siku moja Bui alipokea simu kutoka kwa Suleia kuwa anahitaji kumtoa lunch leo, na Bui alisema kwamba yuko Tila Motors anashughulikia masuala yake ya mizigo na kuna gari alikuwa ameagiza. Kwa kama unavyojua Tila Motors wako Samora pale Posta, na wao kazi yao ni wauzaji na wasambazaji magari ambayo yanatoka South Africa, Korea na kote, lakini pia wanaweza kukutolea mizigo yako. Kwa hiyo Bui alimjibu kuwa yuko Tila Motors na ratiba yake baada ya hapo hana kazi. Kwa mujibu wa Bui anasema yule binti alimgusa zaidi baada ya kumwambia anataka wale wote leo kwenye BSN Pizza. Kwa hivyo akamwelekeza pale Sinza Mapambano, wakakutana na wakaanza kula pizza yao. Kwa mujibu wa Bui anasema siku hiyo ndo alijua kuwa yule binti anapitia changamoto gani. Yule binti alimweleza kwa takriban miaka 6 tangu amevunja ungo hajawahi kumpenda mwanaume kwa sababu wanaume wana historia mbaya sana kwake. Aliwahi kutaka kubakwa mara 3 na hiyo ilipelekea yeye awachukie na kuwakinai kabisa wanaume. Bui anasema yule binti alichokuwa anakihitaji ni kumweleza ukweli ambao ungemweka huru Bui. Wakati huo ukumbuke mambo yamepamba moto, Sauda nyumbani 2 haikai, 3 haikai, akiingia saa 4 saa 9 anaondoka, anapumzika tu nyumbani. Swala iko hivi, mambo ya kukesha, full kufunga siku 40. Kumbe nje kuna jamaa mmoja ambaye anahamasisha sana masuala ya kwenda kwenye mambo ya worship. Hatukatazi kuswali, lakini tujitahidi tu tusitafute majibu huko nje. So Bui anasema siku hiyo yule Suleia akamnunulia pizza pale BSN Pizza, wakaondoka kutoka Mapambano mpaka ambapo alikuwa akiishi Suleia. Walipofika nyumbani, Bui alikuwa akimpigia sana mke wake kumweleza kwamba gari yake imepata changamoto ya pancha, na anasema kwamba mke wake hakupokea simu kabisa. Kwa hivyo aliacha gari pale ambapo inatengenezwa na wakakodi taksi mtandao kuelekea nyumbani kwa Suleia ili alirudie gari. Walipofika nje walimkuta mkewe ambaye ni Sauda akiwa anashuka kwenda kugonga nyumbani ya Suleia. Walikuwa hawajashuka na Sauda alikuwa akimpigia Suleia kwenye simu yake huku akiwa yuko na mwanaume mwingine ambaye yule anampelekaga ibadani na wanafunga wote siku 40. Suleia alipewa amri na Bui kwamba asishuke na asipokee simu. Na kweli hakupokea simu. Kisha Bui kwa macho yake alishuhudia kijana mwingine akishuka kwenye gari na kumwachia ufunguo Sauda na kumwambia endesha, mimi nina mazungumzo ya simu. Jambo lilomuumiza sana Bui. Anasema ni vile ambavyo unakuta una mke, una gari, hujai kumpatia gari, lakini kumbe nje watu wanampatia gari. Vile ambavyo vyote ufanyagi na mkeo ujitahidi kumfanyia, shaka wangu. Kwa sababu wakati wewe unahisi ni uhuni, kuna wahuni nje wanamwambia hii ni hali ya kawaida. Bui akaingia ndani na Sauda na Suleia. Alipofika akamwamuru Suleia ampigie Sauda. Baada ya kumpigia akamwambia weka loudspeaker. Sauda alivyopigiwa tu, alipopokea kwa mara ya kwanza, alikiri kwa Suleia kwamba sasa hivi ameanza kuwa na hisia juu ya yule kijana ambaye anaenda naye kuswali. Na kwa kuwa leo mme wake hatarejea nyumbani, ana ratiba ya kurejea Dodoma, basi alimueleza kuwa anahisi atalala kwa yule mwanaume, kwani yule mwanaume amempa chance leo tu. Wakati mazungumzo yanaendelea, Bui anasikia kwa sikio lake. Ukumbuke hapo na mawili. Suleia akamwambia anatamani moyo wake. Cha pili, mkewe anayempenda kumbe ana jamaa mwingine anampenda. Ndio yale mambo ya fundi wako, amemfuata fundi wake ili watumie tutorial za fundi wao ili watengeneze jambo la kiufundi. Maskini Bui anasema ndio siku ambayo moyo wake ulikufa kwa mkewe. Sasa yeye alifanya nini? Suleia alimwambia Bui cha kufanya ni kuutuliza moyo. Kabla hawajashauriana, Sauda alimwambia Suleia kama anaweza kumwazima chumba ili aje pale afanye hizo shughuli za kulala na yule mwanaume, kwa sababu hawezi kwenda hotelini, Bui anaweza akamjua. Bui aliamua kulipia hoteli ili Sauda aje kulala kwa Suleia. Patamu hapo. Kesho nayo ni siku. Leo ni siku ya Jumatano, tutakuwa na binti mmoja ambaye yeye ni mkunga by professional.
Tutakuwa tunazungumzia masuala ya afya ya uzazi. Mambo ya nguvu za kiume, nguvu za kike. Unazijua wewe nguvu za kike? Hivi swali moja, ni wanawake wamekubuu au wanaume kweli performance imeshuka?
Mastori ya Bui na PG Kweka hapa kwenye Feedback.
Haya, umetoka kumsikiliza Mastori ya Bui na milangu jina ni PG Kweka, na kukumbusha tu kuwa kila siku ya Jumatano, Wednesday, huwa kwetu ni siku ya afya, lakini pia tunakuwa na binti, mtoto wa kike, umenielewa bwana. Feedback huwa tunakuletea feedback zote ambazo zimetokea, iwe kwenye siasa, kwenye maisha ya kawaida, michezo pamoja na burudani. Na leo tuko na mtaalamu, wengi wanamfahamu kama Jessica. Yeye ni mtabibu lakini amespecialize kwenye ukunga. Nikisema masuala ya ukunga ni Kiswahili sanifu kwa wale ambao wamejaliwa elimu ya kutufanya tuweze kuja duniani. Wanawasaidia wanawake wenzetu kujifungua. Na leo kwenye feedback hapa tutazungumza naye mambo mengi. Pengine unaweza ukawa umesikia mengi kuhusu afya ya uzazi. Yeye atakuja kutupitisha hatua kwa hatua na atatupa pia feedback ya mambo mengi. Moja ya comment ambayo nakutana nao sana kwenye feedback ni kuhusiana na swala la nguvu za kiume. Atatueleza leo pia hivi kuna nguvu za kike? Kaa na mimi kwenye feedback. Naitwa PG Kweka. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni BHDAD. Endelea kuenjoy.
Feedback na PG Kweka.
Wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Tunatokea kaskazini, mimi naitwa Kweka, alafu leo niko na Jessica Masawe. Watu wakisikia neno afya ya uzazi kwa muktadha mpana ni nini?
Okay, asante sana. Mara nyingi unaposema afya ya uzazi inaanzia pale mtu anapokuwa amezaliwa, yaani tuseme mtoto anapozaliwa mpaka kubalee, kubalee mpaka anapokuwa na uwezo wa kuzaa au kujifungua, na inaweza ikaishia pale ambapo mtu anakuwa amepata ule ukomo wa hedhi.
Ndo afya ya uzazi.
Ndo afya ya uzazi inapokuwa. Na tukisema pale mtoto anapozaliwa mpaka kubalee, uwezo wa vile viungo vyake kukua kama inavyotakiwa, uwezo wa zile changes kuonekana ile normal, kwamba mabadiliko ni ya kawaida, hakuna ambaye yanakuwa yako juu sana au yako chini sana, yanakuwa ni yale mabadiliko ambayo yanatakiwa kikawaida kabisa. Huyo ndo tunasema mtu yuko vizuri, ana uwezo wa kuwa na afya nzuri ya uzazi.
Natamani unisaidie kwa lugha nyepesi na tusimkwaze mtu. Ni kwamba watoto wa kiume sasa hivi wamepungukiwa na nguvu ama watoto wa kike wamekuwa na demand kubwa inayozidi uwezo wa watoto wa kiume?
Nadhani hakuna uwezo ambao umeshuka wala kuongezeka, lakini ni staili ya maisha. Staili ya maisha, watu wanavyoishi, vyakula wanavyokula, namna ambavyo yani ni ile lifestyle in general, watu wanavyoishi. Ndio maana kunakuwa na mabadiliko mengi sana kati ya wanaume na wanawake.
Kwa takwimu pengine feedback zikoje? Nini kinachangia tatizo kuendelea kuwa kubwa?
Nadhani wote wana matatizo, lakini inatofautiana kwenye numbers. Wanawake kikawaida kwetu Afrika tunaonekana ndio wenye matatizo sana kuliko wanaume. Na wakati huo sasa hivi takwimu zinaonyesha wanaume wana matatizo sana kuliko wanawake. Na hii ni kwa sababu ya staili ya maisha. Unajua sasa hivi vyakula ambavyo watu wanakula, watu wanarahisisha sana. Vyakula ambavyo wanakula ni tofauti na mwanzoni wakati wa wazee wetu. Wazee wetu walikuwa ni watu wa kulima, kufanya kazi, kutoa jasho sana. Lakini nowadays unakuta mtu akitoka nyumbani kwenye gari, kutoka kwenye gari ofisini, chakula anachokula, vichipsi, visoda, nini, yani vitu vingi vya kusindika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaharibu kabisa ile system ya uzazi, kwa hata kwa upande wa mwanamke pia au upande wa mwanaume. Yani ni ile lifestyle na namna ambavyo watu hawajishughulishi kama mwanzoni.
Ina maana hawa wanawake wao hakuna changamoto ya nguvu za kike ama kwao inatamkwa tofauti?
Unajua kwa nini wanaume sana sana linajulikana sana la kwao? Kwa sababu wanaume unaweza kusema hana shida ya nguvu za kiume, tayari umeshasema za kiume. Lakini wanawake mara nyingi kweli wanakuwa na upungufu wa nguvu za kike, lakini mara nyingi tunasema libido. Libido yao iko chini. Kunakuwa na mvurugiko wa hormone, hormone ya estrogen, progesterone, luteinizing hormone, follicle stimulating hormones zinakuwa haziko sawa. Ile normal range inakuwa inatofautiana. Kwa hiyo unakuta mwanamke hana zile kabisa hisia, hata kama umfanye nini hana, hapati ule ute. Bartholin gland haifanyi kazi kwa sababu once unaposema mwanamke ili apate Ile hamu ya tendo la ndoa apate na ile mucus ambayo inatoka kwa ajili ya kurahisisha kwa ufanyaji wa tendo la ndoa, lazima uongelee issue ya Bartholin gland, unakuta haifanyi kazi. Lakini pia wakati mwingine, wakati sana ambapo wanawake wanaweza kupitia hizi hali ni wakati wa msongo mkubwa wa mawazo, wakati wanapokuwa na pressure, sukari, lakini pia wakati wa kunyonyesha, homoni ya prolactin inakuwa juu, homoni zingine zote zinashuka. Wakati wa hedhi, wakati wa ukoma wa hedhi, menopause, homoni ya estrogen inashuka. Kwa hata umshike, yani apati zile amshamsha, lazima utumie mbadala wa vitu kama mafuta ambayo ni very natural na salama kwa ajili yake. Kwa hiyo wanayo na changamoto zake ndio hizo.
Tatizo haswa la nguvu za kiume linatokana na nini?
Aya, okay, asante. Kwenye matatizo ya nguvu za kiume yamegawanyika. Kuna matatizo yale ambayo ni ya kawaida na kuna yale ambayo sio ya kawaida. Kuna matatizo ambayo ni ya kimwili na kuna yale ambayo ni ya kisaikolojia. Tukianza kwa mfano, kama utanipa muda nizungumze kidogo kuhusu hilo, okay? Asante. Tukianza kwa mfano kwa haya matatizo ambayo ni ya kimwili, kuna jambo la sukari, kuna jambo la pressure, kuna jambo la nervous system, kuna jambo la uzito obesity, kuna jambo la homoni ya testosterone kuwa chini, kuna jambo la kuvuta sigara, nicotine iliyoko kwenye sigara inaathiri nguvu za kiume, pombe kupindukia inaathiri nguvu za kiume. Kwenye kimwili, kwenye mawazo kuna issue ya performance anxiety, ile mtu anakuwa anawaza nitamridhisha kweli huyu mwanamke, unajua ile inamfanya kabisa inakata ile. Kuna mawazo, kuna ugomvi, watu wanapitia maugomvi, utakuta mtu ana hisia na mtu kwa sababu ya yale maugomvi, maneno watu wanatamkiana yana kill ile hamsha hamsha kwenye mahusiano, sio? Unaelewa?
Okay. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanasema pengine zipo sababu tofauti ambazo zinachangia ongezeko la changamoto ya nguvu za kiume, ikiwemo wengine wanasema swala la chanjo.
No, no, big no. Kwa sababu changamoto ambazo na sorry, chanjo ambazo watoto wanapata nowadays ni chanjo ya HPV ambayo wanamuua yule virus anaitwa human papilloma virus. Hii chanjo ya HPV ni salama kabisa, haina shida, inazuia kupata saratani ya mlango wa kizazi, which is hata sisi tungekuwa zipo wakati huo tukachomwa, tungekuwa na possibility kubwa ya kupungua kabisa. Kwa nini? Kwa yale maambukizi ya hawa virus. Hawa virus unaweza ukawapata even kwa kumtouch mtu, romance na vitu kama hivyo. Unaona jinsi ambavyo wako familia, eh? Kwa hiyo unapata ile chanjo uweze kupata, ni kama chanjo ya hepatitis. Kwa hiyo hakuna chanjo yenye tatizo, hata hepatitis haina tatizo kabisa, ni chanjo nzuri ambazo zinazuia hayo magonjwa basi. Kwa hiyo haihusiani kabisa na chanjo, hakuna kitu kama hicho. Yes.
Takwimu inasema nowadays changamoto ni pana, sio tu wanaume. Changamoto ya uzazi ni pande zote. Wapo wanawake wengi wanasafa na wa kiume wanasafa. Natamani kujua reason, lakini natamani kama tabibu pengine utuambie vijana solution ni ipi?
Tunaposema kwenye issue ya uzazi kwa upande wa wanawake na wanaume, labda niweke kidogo hapa vizuri. Unajua kwenye familia zetu sisi za Kiafrika watu wanaamini mwanamke ndo ana matatizo sana. Yaani ikiwa hamna eti mama hapati mimba, hakuna mtu atakayesema ni yule baba. Wote watasema huyu mwanamke. Atatumia dawa zote za kienyeji, hakuna dawa ambayo atakunywa yule dada au yule mama. Lakini kumbe tatizo ni kwa mwanaume. Kwa hiyo mara nyingi kunapokuja ishu ya mwanamke kutokubeba mimba, cha kwanza tunaangalia mwanamke afya yake ya uzazi ikoje, tunataka historia yake tokea alivyobalee. Pili, menstruation cycle yake ikoje. Tatu, hormones zake zikoje. Nne, alishawahi kuugua magonjwa yoyote ambayo yanaweza yakaathiri mfumo wa uzazi or not. Tano, je, kuna dawa zozote ambazo aliwahi kutumia nyingi labda zikamletea side effect? Basi kama hicho hakuna, tunakuja kwa mwanaume. Lazima yule mwanaume aende apimwe, afanyie vipimo vya mbegu, vipimo vya homoni ya testosterone, kila kitu afanyiwe ndo ijulikane. Kwa hiyo mwanamke nowadays kuto kubeba mimba kuna sababu nyingi sana. Lifestyle, tukunywa lifestyle. Watu wanakunywa masoda yana sukari sana. Watu wanakunywa pombe sana, zinashusha kinga ya mwili sana. Watu wanakula vyakula yani randomly. Hizo zote zinaathiri sana. Watu wanapenda michips, watu wanapenda bites. Unakuta mdada anakwambia mimi nakula tu keki na soda nalala. Anajikill. Si unaelewa?
Yeah, sasa hivyo ndo vitu ambavyo vinaweza vikaathiri. Hapo tunaongelea yule mtu ambaye ana matatizo, lakini sio yule mtu ambaye ni tasa, ambaye hakuwahi kuona period. Kuna wale watu ambao hawakuwahi kuona period kabisa, ambao tunaweza tukasema huenda ni tasa. Lakini kuna watu ambao wana matatizo tu ya nguvu za kike na kubeba ujauzito.
Nilipita kwenye mjadala mmoja na nikakuta watu wakizozana kuhusu swala la mwanamke anapokuwa mjamzito ni wakati gani haruhusiwi kutumia kilevi, na je, ni kweli haruhusiwi kutumia kilevi? Na kama anaruhusiwa anatakiwa kutumia kilevi wakati upi? Kabla, wakati ameshajifungua, wakati ananyonyesha, ama wapi hatakiwi kabisa?
Anapokuwa ameanza maandalizi ya kupata ujauzito, hatakiwi kutumia kabisa, na mara nyingi tunawasihi watumie supplement, watumie na folic acid for 3 months before hajapata ujauzito. Anapopata ujauzito, kwa hiyo anapopata kwa before hatakiwi kutumia pombe yoyote. Wakati wa ujauzito hatakiwi kutumia yoyote, na baada ya kujifungua hatakiwi. Kuna issue moja inaitwa, kama sikosei, inaitwa fetal alcohol syndrome. Mtoto anakuwa anaaffectika na ile pombe ambayo mama amekunywa, pata magonjwa ya moyo, akili, uwezo wa akili yake kufikiri hauko vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia inaweza kusababisha mimba kutoka. Yes, inaweza kusababisha kuzaliwa mtoto premature, njiti. Lakini pia inaweza akazaa mtoto ambaye ana matatizo ya kwenye moyo. Unakuta mishipa kwenye moyo imepishana. Anazaa mtoto ambaye mshipa wa kupeleka damu safi unapeleka chafu, chafu unapeleka safi, unakuta mtoto wiki 2 amefariki. Alikuwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinasababishwa na mambo ya alcohol na mambo ya sigara.
Wanasema inawasaidia kupata maziwa.
No, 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 big note. Big no. Haijawahi kutokea. Hiyo hamna.
Uzazi. Kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu alikuwa anajibishana na nikasema kwa sababu leo tumepata fursa ya kuzungumza na wewe inaweza kuwa nyepesi. Kuna tofauti kati ya nguvu za kiume na ugumba. Yaani kuna mtu anaweza akawa ni mgumba lakini hana shida ya nguvu za kiume, na unaweza ukawa na changamoto ya nguvu za kiume lakini ukawa huna ugumba.
Okay, tukianza na kati ya ugumba na nguvu za kiume, tatizo la ugumba ni kushindwa kabisa kumzalisha mwanamke. Yani unajaribu kwa mwaka mzima, mnafanya vizuri kwenye zile ovulation day na humpi mwanamke ujauzito kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukasema huyu mwanaume huenda ni mgumba. Lakini tunaposema tatizo la nguvu za kiume, we talk about, tunaongelea kuhusu erectile dysfunction ambayo ED wakati mwingine tunaweza kusema ni matatizo au changamoto ya kudumisha kusimamisha uume kwa muda ambao unatakiwa kiafya, yani kuanzia dakika 5. Unakuta mtu anasimamisha dakika 2 umelala. Amesimamisha ila anaanza sasa kufanya tendo la ndoa unalala. Sasa hiyo tunasema ana tatizo la nguvu za kiume. Na kuna wengine ambao kwenye tatizo la nguvu za kiume tunaweza kusema sasa premature ejaculation, mtu anakuwa wakati wa ufanyaji wa tendo la ndoa dakika 1 dakika 2 ameshakojoa, hawezi tena kurudia hapo mpaka kesho kutwa au umpe tena wiki. Hizo sasa ndo tunaweza tukasema hivyo ni matatizo ya nguvu za kiume. Na matatizo ya nguvu za kiume yanakuwa treated, yanatibika na mtu anaweza akapata mtoto. Lakini ugumba unaweza katake, so rahisi kupata mtoto. Yeah, so rahisi.
Vijana wa sasa wanapenda sana kusafiri na kwenda nchi jirani, na nikitumia tafsida hii watakuwa wananielewa. Option inakuwa ni kwa wale ambao wanawahi kumaliza huwa wanaenda Kongo na kuchukua vumbi lake. Kwa wale ambao wamekuwa na changamoto ya kutokuwa na nguvu za kiume wamekuwa wanakimbilia kwenye Viagra. Natamani kufahamu kitabibu, hakuna kitu ambacho hakina side effects. Changamoto zake ni zipi?
Okay. Yani hakuna kitu ambacho nakihurumia kama hicho kwenye maisha.
Kipi sasa, Kongo au?
Both. Sijui kutumia hivi vitu tunasema ni booster hizo, which is zina destroy kuliko kawaida. Ndio maana hata hospitalini sisi tunapomwandikia mtu Viagra ni 2 weeks, yani sio zaidi ya 2 weeks, na anakuwa lazima pressure yake ipimwe iko ngapi, while anatumia zile dawa lazima consult na daktari kwamba anajisikiaje, anaendeleaje, jinsi ambavyo vina matatizo. Kwa hiyo watu wanasema wanatumia vumbi la Kongo wanapaka, ina maana mwili wao automatic ile homoni ya testosterone inashuka na haizalishwi kabisa, kwa sababu tayari una booster yako. Ukisha boost mambo yanakaa vizuri. Nakumbuka kwamba ile pale inapanua tu mishipa ya damu ili damu ipite, kwa sababu tunapoongelea tendo la ndoa tunaongelea circulation ya damu, namna inavyopita.
Kwa hiyo sasa ile inatanua zile mishipa, damu inapita. Kwa hiyo damu inavyokuwa inapita kwa dakika 30, wengine 60, lisaa, wengine hata masaa 48, kuna wengine wanafanya hivyo. Na kumbuka wanapotumia wanaua ganzi ya kwenye uume. Kwa hiyo asikii msisimko wote ambao utamfanya yeye akojoe. Unaona jinsi ambavyo ni mbaya. Kwa hiyo anaweza akawa anashiriki muda mrefu, lakini hata yeye hapati ile hamu ya tendo la, yani hasikii ile ladha ya tendo la ndoa. Kwa sababu ile ni kama ganzi, kuna lignocaine ndani, kwa mfano kwenye dawa za kuspray zile, which is inaua ganzi kabisa.
Nini wafanye?
Wanatakiwa waanze treatment mapema, na nowadays ni vijana wadogo. Kwa sababu nafanya kazi hospitali nakutana na watu wengi, vijana wadogo sana, kuanzia miaka 18 mtu anakuambia tayari. Wengi wamekuwa affected na kuangalia porn pamoja na masturbation. Imeaffect sana vijana wengi kwa kutokana na wengine wanasoma mashule haya ambayo ya jinsia moja na nini, unakuta na wengine bado hawana ule uhuru wa kushiriki tendo la ndoa au kupata mtu wa kushiriki naye tendo la ndoa. Unakuta watu wengi walikuwa wanafanya masturbation sana, which is inawaaffect mno mno mno. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kuanza treatment,
Natamani unijibu maswali matatu kwa wakati mmoja. Kwanza, nini kinafanya mwanaume anawahi kumaliza? Cha pili, natamani kujua huduma ya kwanza pindi unapokuwa binti anapokuwa na mwanaume na amegundua mwanaume ana changamoto ya nguvu za kiume, nini afanye ili kumsaidia? Lakini cha tatu, ni vyakula vipi vinaweza vikamsaidia huyu mtu ambaye ana changamoto ya nguvu za kiume?
ni kutumia supplement na vitu ambavyo ni vya asili. Vitu ambavyo ni vya asili vinatengeneza uasili wa kitu. Kuanza sasa kutengeneza tena ile homoni ya testosterone itengenezwe, ipande. It take time, miezi 6 hadi mwaka, lakini unakuwa uko sawa. Wale vyakula ambavyo vina protein, mayai yana B6, B5 ambayo na pia yana protein na yana mafuta natural ambayo yanafanya homoni ya testosterone kuzalishwa kwa wingi. Haya, kitu kingine, kuna tangawizi, kuna vitunguu saumu vinafanya mtiririko mzuri wa damu kwenye uume. Kuna ishu ya asali, yani vile vitu ambavyo ni natural. Kuna ishu ya vitu vya protein, kwa mfano mbegu za maboga, kuna walnut, supermarket nadhani zinauzwa walnut, kuna almond, kuna maziwa, kuna tende unaliweka kwenye maziwa kama shawa zako hazina nguvu, unaliweka kwenye maziwa unakunywa asubuhi. Hii inatengeneza vizuri mno, na wanatumia pia supplement mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kwenye kupush ile hormones. Kuna simu moja nilipigiwa na mwanaume mmoja akaniambia anapitia hali ya kupata ile premature ejaculation, na alioa, alivyooa kwenye kile kipindi tu cha mwezi mmoja anapitia ile hali, mwanamke akaenda serikali za mitaa anaomba talaka. Alivyoulizwa tatizo akasema mume wangu hana uwezo, hana uwezo. Kwa hiyo unapokuwa tayari unamconclude mwanaume kwamba hana uwezo, automatic unashusha ile hata kale ka performance cha kadogo ambako kalikuwepo unakashusha, unakuwa yani anaishiwa kabisa. Kwa mwanamke yeyote anapokutana na mwanaume mwenye ile tatizo, jambo la kwanza mtie moyo kwamba kila kitu kinaweza kukua sawa. Anza kuangalia tatizo ni nini. Pressure iko sawa, okay. Sukari iko sawa, okay. Chakula nakulaje? Lifestyle yake ikoje? Anza kumbadilisha kutoka kwenye ile lifestyle kumpeleka kwenye lifestyle kama hakuna magonjwa yoyote, mpeleke kwenye lifestyle mpya.
Kuna njia nyingi ambazo zimetajwa sasa hivi ikiwemo swala la kupandikiza watoto. Wengi hatuna uelewa gharama zikoje, usalama wake uko vipi, na unahisi ni njia mbadala kwa watu ambao wamekuwa na changamoto za kuwa na uzazi?
Okay, kupandikiza kitaalamu ni IVF. Mara nyingi ni kama tuseme inatumika pale ambako njia zingine zote zimeshindikana, kwamba ana uwezo mzuri wa uterus yake kukua, yani kukua nasema kwa sababu kuna uterus ambazo ziko normal na kuna ambazo ziko normal. Sasa naongelea zile uterus ambazo ziko normal zinaweza zikakua, mtoto akakua tumboni. Ana shida labda kwenye fallopian tube, kuna pame block, hawezi kupata ujauzito kwa njia ya kawaida.
au alifunga vizazi kwa kufunga zile fallopian tube au kwa kuzikata na akatamani kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo njia pekee ni kufanya IVF, yani kupandikiza. Kwa hiyo sasa inapokuja kwenye swala la kupandikiza, kuna issue ya kuconsult na daktari mwanzo mwisho. Kuna ultrasound ya kuangalia mayai yanapevushwa na siku yai imepevushwa awatoe yai, kwa sababu tunapoongelea IVF ni kupandikiza, ni kutoa mayai kuyaweka maabara, kutoa mbegu za kiume kuziweka maabara, kuziunganisha, kumwekea mwanamke na mtoto sasa kukua. Na kwa Tanzania nowadays inafanyika sana, kuna sehemu mbalimbali wanafanya IVF, lakini kichangamoto inakuja kwenye bei. It costs a lot of money. Inaweza inaenda milioni 9 labda mpaka 13. Yaani sehemu ambayo ni cheap ni milioni 9.
Na ni uhakika
No, yani huwezi kujiwekea uhakika 100%. Kama ikitokea tunashukuru Mungu, lakini isipotokea hamna namna na hamna hela kurudisha. Kwa hiyo kwa Tanzania sio kila mmoja anaweza kuafford kutokana na uchumi, kila mtu ana uchumi wake tofauti tofauti. Kwa hiyo mara nyingi watu wachache sana wanaweza kuafford, lakini kuna sehemu ambazo unaweza kujiwekea 70% ya yule mtu kuconceive, inategemeana na mji wake wa mimba, mbegu, ubora wa mbegu ya kiume, ubora wa yai lililotolewa, hivyo na namna ambavyo ana consult na daktari.
kwenye ukunga, kila kazi ina changamoto zake na kila kazi ina experience yake. Natamani kufahamu kutoka kwako inspiration imetoka wapi, na kesi mojawapo kubwa katika kesi zako zote ambazo uliwahi kukutana nazo, ilikupa hari ya kuamka zaidi, ilikupa hari ya kuipenda kazi yako zaidi, na kama hautojali pengine unaweza ukatuambia kwa kumalizia tu namna gani utatunga mkono kwenye kampeni yetu ya Mzalendo Jasiri ya kuweza kukusanya taulo na kuweza kuwapatia mabinti ambao wanaishi katika vituo vya kulelea watoto yatima. Lakini pia mbali na hivyo tunakusanya pia vitu mbalimbali. Tukianzia na hilo swala la inspiration na changamoto ambazo ushakutana nazo kazini.
Okay. Nakumbuka siku moja nilikuwa labor ward, nilikuwa namzalisha mama na nilikuwa niko peke yangu. And wakati namzalisha, wakati ndo anajifungua na push mtoto kutoka, mtoto ikaonekana kama anakufa, amesha change kabisa color. It was a very difficult time. Niliogopa, lakini pia nilimwambia Mungu ninakuomba, kwa sababu mimi niliweka agano na Mungu, nikamwambia Mungu ninakuomba nisizalishe mtoto yoyote ambaye atakuwa mfu wala akafa. Kwa hiyo nikamwambia Mungu ninakuomba, nikawa namwambia mama omba omba, na mimi namuomba Mungu, ninakuomba Mungu huyu mtoto hasiwe mfu, muangalie huyu mama, yani ninaomba. Wakati nimeshakata tamaa kabisa nikasema okay, kwa sababu nilikuwa sijamkata kitovu ili at least imsaidie kuhema, kwa sababu kikunga hutakiwi kumkata mtoto kitovu mpaka amelia, ili kama bado hajalia aendelee kutumia hewa ya mama yake kupitia kitovu. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nimtoe nimkate sasa. Akalia. Yaani hakuna siku nilifurahi kama ile. Nilifurahi sana na akawa mzima, akaanza kubadilika taratibu kurudi kwenye kala normal color, akanyonya kwenye lile saa la kwanza. Yaani ni mtu ambaye nilitamani nikae hata siku tatu nimwangalie yule mtoto, yani nijihakikishie. Lakini namshukuru Mungu kila kitu kilienda sawa. Yaani ndio kitu ambacho sitakuwa nisahau kwenye maisha yangu.
Feedback na PG Kweka.
Okay, jamani, kutoa ni moyo na sio utajiri. Unapokuwa na moyo wa kumsaidia mtu yeyote ambaye ni mhitaji, unaweza ukamsaidia hata pisi moja ya pedi ambayo ni 3,000. Mimi na mimi nitachangia taulo za kike kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, na wewe usiache kuchangia kwa sababu kutoa ni moyo na sio utajiri. Unaweza ukachangia hata mbili tu ukiwa hauna uwezo kabisa. Mbili tu zinaweza zikamsaidia mtoto wa kike ambaye anaishi katika mazingira magumu kusustain kwa miezi miwili. Kwa hiyo karibu sana, ungana na sisi tuwasaidie watoto wenye mahitaji maalum. Asanteni sana.
Haya, wenyewe wanakwambia ukishindwa kutoboa hapo, chukua hata puto, pulizo lile la shilingi 200 kwa mangi, chukua pini ya shilingi 100, puliza lile puto, afanya pi, utakuwa umetoboa. Sababu leo dokta akatueleza mbinu zote za kuweza kuvuka kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali, basi inakuwa ni rahisi sana kujikinga, kujitibu, lakini pia solutions zimetoka hapo. Mimi nitamtafuta dokta ili niangalie namna gani ya kupata angalau mapacha. Umenielewa bwana?
Na inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana. Asante kwa CRDB Bank Foundation, bado wanaendelea kuwashika mikono vijana na wanawake na wanawawezesha. Pita kwenye ukurasa wa Instagram pale, andika CRDB Bank Foundations, afu itakuwa vema. Mie najipoza na koka nikiwa Bella Vista Park. Hapa ndio sehemu nimekwambia kila kitu kwetu ni fresh. Bella Vista Park, huwezi amini. Nimekwambia juzi si swala la kuku, samaki alikuja juzi. Kuna mtu kaja samaki, kaagiza wali samaki. Kwa bahati mbaya yakaja maji ya kunawa. Yule samaki alivyoona maji akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka. Yule mtu kwa bahati mbaya alikuwa hajaipangusa mikono vizuri, kamgusa na maji, samaki kaamka. Kwa hapa kila kitu ni fresh.